Mtazamaji, leo ni siku ya mwisho ya kampeni za eneobunge la Ol Kalou katika kaunti ya Nyandarua. Kampeni za eneo hilo zimekuwa na vurugu nyingi huku tume ya IEBC ikitishia kuahirisha uchaguzi huo mdogo utakaofanyika Alhamisi. Evans Asiba yuko huko na anaungana nasi mubashara kutoka Ol Kalou kutujuza yanayojiri kwa sasa katika kampeni za lala salama. Asiba.
Naam, Mashirima, ni hakika kwamba shughuli hazijakuwa chache katika eneo hili au eneo bunge la Ol Kalou kufuatia kifo cha mbunge aliyefariki tarehe 29 mwezi wa tatu mwaka huu kwa jina David Kiaraho Njuguna aliyefariki akiwa anapokea matibabu na akazikwa tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka huu, na ikapa nafasi tume huru ya IEBC kuhakikisha kwamba pengine imeandaa tena uchaguzi ili wakazi wa eneo bunge hili la Ol Kalou waweze kupata mwakilishi wao katika bunge la taifa. Na tulipo ni hatua chache kutoka eneo ambapo kutakuwa kukihesabiwa kura za eneo hili. Hapa ni kanisa la PCEA ambapo afisi za IEBC za muda wamekuwa hapa wakihakikisha tu kwamba kila kitu ki tayari, na vilevile pia tumeweza kutembelea katika shule ya Ol Kalou ambapo pia ni kutakuwa shughuli nzima siku ya Alhamisi, ambapo watu wakazi wa eneo hili, wakazi wale ambao wamejisajili kama wapigaji kura 73,380 watakuwa wakipata nafasi murwa ya kuchagua kiongozi wao, watakuwa wakihesabia kura tu punde uchaguzi utakapokuwa ukikamilika, uchaguzi huo mdogo utakapokuwa ukikamilika siku hiyo. Lakini moja kwa moja nitakuwa nikizungumza tu na wakazi wa hapa, pengine watuambie shughuli zimekuwa vipi na matarajio yao kuhusiana na swala nzima la siku hiyo ya Alhamisi, ambapo ni uchaguzi mdogo wa kupata mbunge eneo hili, ambapo tuseme tu kwamba kuna wagombeaji tisa wakiwa katika vyama tofauti tofauti, lakini tumeona kwamba kumekuwa na ushindani wa karibu kati ya yule mgombeaji wa chama cha DCP pamoja na yule mwenzake wa chama cha UDA ambaye nitakuwa nikiwapa tu majina, lakini moja kwa moja acha nizungumze na wakazi wa hapa. Pengine ukianza kwa kujitambulisha, ndugu, tuambie wewe kama mkazi wa hapa tangu umpate tu kwamba taarifa ya mbunge wenu kufariki, mheshimiwa marehemu David Njuguna Kiaraho, mkapata nafasi ya kuchagua mbunge mwingine wa kuwakilisha katika bunge la kitaifa, pengine nyinyi mmejiandaa vipi katika siku ya Alhamisi?
Okay, asante sana. Mimi naitwa Richard. Tunangoja hiyo siku Thursday, na tangu MP wetu akufe huku tumeshuhudia wageni wengi sana. Wengi hatujaiwaona, magari mzito mzito, hata zingine hazina number plates, lakini ni furaha kwetu. Tumepata maendeleo mingi, tumepata boat, kitu hatujaiona maishani mwetu. Gari la moshi iko pale, tumeipata. Maendeleo mingi sana tumepata huku. Hata tunaomba hii campaign iendelee. Juu kama ni pesa tumepewa pesa vizuri sana. Tumekula vizuri sana, maendeleo tuko nayo sana. Hata tunaomba kama tunaweza kuwa tunachagua mbunge anakufa, hiyo ndio furaha yetu. Hiyo ndio furaha yetu.
Ndio, pengine unasema kwamba mmekuwa na wageni, mmeona mmeshuhudia mambo tofauti, na pia tuseme kwamba hali ya machafuko pia imeshuhudiwa jana. Hapo jana tumeona kwamba kikosi kile kilichokuwa na gavana wa Murang'a, chini ya gavana Murang'a, Linda Mwananchi walikuwa katika mji wa Nyahururu, waliweza kuwa na vurumai. Pengine mambo kama gani ambayo mmeshuhudia na mnatarajia nini? Ujumbe wenu kama wakazi wa hapa ni nini kuhusiana na swala nzima la siku ya Alhamisi? Ni lipi, picha gani unatarajia?
Tunataka uchaguzi wa amani na tunaomba kila mtu mahali popote alipo. Uchaguzi ni siku moja peke yake. Tuwe na amani, uchague mwenye mnachagua, enda home. Usilete vurugu juu hata hiyo MP ambaye unapigania hata hakujui pengine, hata hujai muona, hata hujai msikia mahali, ukumuona tu only that one day. So the best thing ni vijana kama sisi vijana wenzangu tujaribu kudumisha amani. Chaguana vizuri, chagua hiyo candidate yako unataka, enda nyumbani, ngoja matokeo. Yes. Asante.
Haya basi, mtazamaji mliomsikia huyo ni mmoja wa wakazi wa hapa ambaye atakuwa akipata nafasi ya kupiga kura ya kumchagua mbunge wake siku hiyo ya Alhamisi tarehe 16 katika eneo bunge hili la Ol Kalou. Lakini tuseme kwamba kwa jumla eneo bunge hili lina vituo 144 vya kupigaji kura ambavyo vimesambazwa katika maeneo tuseme tu kwamba wadi tano. Wadi ya Kwanza ikiwa ile wadi ya Ruri na wadi nyingine ya Kaunjuri na nyingine Karau samahani na Kaibaga pamoja na Mirangine zikiwa tu wadi tano zilizo katika eneo hili la Ol Kalou. Lakini tuseme kwamba hapo jana tumekuwa katika kaunti hii na vile vile tuseme kwamba mambo tofauti tofauti yamekuwa yakishuhudiwa, wakazi wakishuhudia tuseme kwamba mambo ya maendeleo, wengine wakipata kumekuwa na vurumai katika maeneo tofauti tofauti. Wale wagombeaji wale ambao walio katika watakuwa wakiwania kwa majina, tunao wagombeaji kuu tisa. Mgombeaji wa kwanza akiwa Waweru Sami Douglas Kamau akiwa anagombea kutumia tiketi ya DCP, na vile vile pia kutakuwa na Idhaka Steven na Wanyoike akiwa katika chama cha NLP. Kutakuwa na Nyaga Samuel Mshina ambaye atakuwa akiwania kutumia tiketi ya chama cha UDA na Njoroge Recho Wangui chama cha PDP ambaye pia ni mmoja wa waniaji na vile vile pia Mwaniki Edward Madhenge wa chama cha Kenya Moja Movement Party na Mshiri Edwin na Kariri akiwa katika chama cha PNU na Kagwi Wilson na Mwaniki katika chama cha Jubilee na watnane akiwa Kariuki Thimot Kamau wa chama cha People's Movement na wa mwisho atakuwa Abdullahi Hussein wa chama cha Federal Party, wote wakipata nafasi ya kuonyesha pengine ni vipi wamejiandaa na ni vipi wameuza sera zao kwa wakazi wa hapa na nani pengine atakuwa mwenye kuibuka ushindi leo hii ikiwa siku ya mwisho ya wapigaji wa kufanya kampeni, na tusubiri kwamba kutokea kesho kutoka kaunti hii ya Nyandarua, mimi Evans Asiba, tutaelekea mapumziko na mwenzangu Mashirima atakuwa mwenye kuendeleza taarifa hizi za leo. Twende mapumzikoni.